Tunasukuma nje, tunasukuma nje. CCM oye! Hapo kwenye shule yetu ya msingi watoto wamezungumza. Nilienda kuwatembelea pale shuleni nikakuta mazingira magumu, wakanieleza habari ya ukuta na namna ambavyo watu wanakatiza pale na watoto wanashindwa kusoma vizuri. Nilipeleka mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya ukuta. CCM oye! Sasa sikuishia hapo, lakini pia madarasa yalikuwa na hali mbaya. Mama wa kujiongeza, sema kujiongeza. Nimeshakarabati darasa zima peke yangu, sina mfuko wa jimbo, sina hela halmashauri. Sasa wanakuja hapa, oh, nimepeleka milioni 3, choo chenyewe mbona hatujakiona? Ni muda wa hesabu, hatudanganyiki Mbeya mjini, sema hatudanganyiki. Usituletee story, tueleze ulichofanya na tunataka ushahidi. CCM oye! Darasa pale limeshakamilika na liko vizuri, milioni 4. Mbunge wa kujiongeza. Kama hatukukuona Mbalizi Road, saa ya kukata kuni tunakufukuza, saa ya kuota moto. Sema tunasukuma nje. CCM oye! Hebu nione mikono ya wanaonielewa. CCM oye! Ndugu zangu, niende kwenye shule yetu ya sekondari Mbeya Day. Sasa unajua, nasikia wako watu walisoma Mbeya Day, sijui kama washai kupeleka hapo hata boksi la chaki. Mimi nilisoma Loleza. Nani anajua nilisoma Loleza? Mabweni mawili ambayo yalikuwa yamefungwa miaka 8 nimeshatengeneza, watoto 150 wanakaa humu, zaidi ya milioni 35. Ni muda wa hesabu. Kama ulisoma Mbeya Day hujawahi hata kwenda. Wewe ulisoma hapo kweli au una lako jambo? CCM oye! Mbeya Day iko Mbalizi Road. Kama hata pale hujawahi kupeleka mchango, tunasukuma nje. Sema tunasukuma nje. Tunataka watoto wetu wasome, wa kike na wa kiume, wasome vizuri, waje kuwa viongozi wazuri. Kama kiongozi hutusaidii kuboresha mazingira ya elimu, tunasukuma nje. CCM oye! Sasa hapo nimesema habari za mbunge. Kwa nini umchague? Kwa sababu alishakuja kwako. Pale Mbeya Day tumeshapeleka kompyuta. Kuna mwanafunzi wa Mbeya Day hapa? Kuna mwanafunzi wa Mbeya Day hapa? Haya, sioni mkono. Lakini Mbeya Day tumeshawagawia kompyuta pale, na wao wanasoma na wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo tukisema mwana Mbalizi Road, sisi ni wenzio, utuelewe, kwa sababu tulikuja hapa kabla ya kuja kuomba kura. Hatukukutembelea tukiwa tunataka uongozi. Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, tunachagua mbunge anayefanya na sisi kazi. Sema kazi. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tunaposema umpe kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye eneo la elimu, hata hapa Mbalizi Road kwetu nimetaja shule mbili. Shule yetu ya msingi Mapinduzi, watoto wetu wanasoma bila malipo kwa sababu malipo ameshalipa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Watoto wetu shule ya sekondari Mbeya Day wanasoma bila malipo kwa sababu malipo ameshalipa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Akija mtu kwako kuomba kura, mwambie amefanya nini kwenye elimu. Asiseme tu nitafanya kama hajaanza mahali. CCM tumeshaanza kazi, nimekupa mifano hapa. Maana yake ukitupa kura tutaendeleza tuliyofanya na kuzidi. Uko uhitaji hata kwenye shule yetu ya msingi Mapinduzi, uko uhitaji kwenye shule yetu ya sekondari Mbeya Day. Kama haya mengine tumeweza kufanya, hujatupa kura, si utuamini sasa mwana Mbalizi Road kwamba tutafanya kazi nzuri kwa kushirikiana nawe, kwa sababu mifano yetu umeiona. Hatujaja kwako kuomba kura kabla hatujaja kukutembelea wakati wa mvua. Wakati wa kiangazi hatuchagui mtu ambaye wakati wa mvua alikimbia.
Hapa kwetu Mbalizi Road tunazo changamoto za barabara. Barabara yetu ya kutoka Dampo mpaka Mwangunguru ni shida. Nikasikia mahali eti inaitwa sijui Legeza Mwendo, kweli si kweli? CCM oye! Sasa tukisema mchague Adam Simbaya, mchague Tulia, mchague Magufuli, kwa sababu hawa wanatoka kwenye chama ambacho kitaunda serikali. Kwani kuna mtu ana wasiwasi hapa ushindi wa CCM? CCM oye! Sasa nikasikia mahali barabara ile ya Jacaranda inatajwa eti na mtu kwamba yeye ndio kaleta lami, nikasema astaghfirullah.